Vipi, fanya haraka bana.
Yaani nyinyi huyu kalegea.
Jamani, nguo yangu.
Hebu fanya twende bwana. Hapo tukifika nyumbani shangazi zenu aseme huko kisimani tulikuwa tunacheza tu.
Njia yangu, njia yangu, njia yangu, njia yangu, njia yangu.
Yaani wakaka wengine jamani.
Hivi uko sawa yule?
Hivi nyie hamwezi kufanya kazi bila kunikwaza eh? Naongea na nyie mnatizamana usoni, ina maana hamnielewi au?
Tusamee shangazi kwa kukukwaza.
Tusamee shangazi kwa kunikwaza. Hivi nyie hamuoni mfano wa mabinti wenzenu? Jamani, nyie ni mabinti wa aina gani? Yaani kila siku ndio napiga kelele na nyie tu kweli?
Haitojirudia tena shangazi.
Haitojirudia tena eh? Yaani mnanichelewesha shughuli zangu, nafanya kazi ya kuwasubirieni nyie, alafu nawasaidieni kazi. Bwana, hebu ondokeni hapa bwana. Hebu tueni maji bwana, muendelee na shughuli zingine. Yaani sijui mabinti gani nyie. Kila siku niwe naongea na nyie tu, kila siku niwe naongea na nyie tu. Wewe fanya haraka, naomba uwashe jiko. Yaani mnanichelewesha shughuli zangu. Yaani mimi nataka kuondoka, alafu naamka mapema niwasaidie kazi, lakini nyie hamjielewi kabisa. Yaani hamjielewi, sijui ni mabinti wa aina gani. Ah. Sasa nyie mlioingia huko ndani, anzeni kunong'ona tu, mwache kufanya shughuli zenu. Yaani mimi niwasaidie kazi hapa, alafu nyie mnaenda huko, mnaenda kucheza kisimani. Kisima gani hicho? Mnaenda moja kwa moja, moja kwa moja, mmekaa huko huko kisimani tu.
Sasa mjomba ni mbali sana sana. Kuna milima, yani unavyokuambia miguu yote inaniuma hapa nilipo.
Pole sana. Pole sana mjomba. Vipi huko ulipotoka?
Namshukuru Mungu nilipotoka ni salama, lakini shida ipo kwa mlengo ambaye ninamfuata. Nimemkuta amelewa sana yani, na sijui hata kama amenielewa juu ya maongezi yetu.
Mjomba bwana, hilo usio na wasiwasi. Mlevi yote akilewa huwa ana kumbukumbu sana.
Sina hakika kwa hali nilomkuta nayo, hapana, yani sina hakika kwa kweli.
Ondoa shaka kwa hilo, kwa kuwa salamu yangu umefikisha, hilo halina shida.
Ila mjomba yule mzee ana mabinti wazuri.
Tatizo lako mjomba, unachagua sana wanawake, na mwanamke mzuri siku zote apimwi kwa kioo cha jicho.
Basi sawa anko, mimi ngoja nikaandae maji ya kuoga kidogo.
Sawa sawa.
Nakumbuka marehemu mama yangu aliniambia nikihitaji kuingia kwenye swala la ndoa nioe kabila langu kwenye kijiji nilichozaliwa. Lakini kwa zama hizi za kisasa natamani kama nipingane na kauli zake, lakini kwa upande wa pili nilimwahidi nitatekeleza agizo lake, na kukiuka ni sawa na kumvunjia adabu mama huko aliko.
Ndugu yenu Tunda yuko wapi? Maana mmesema hajamwaga mtu yoyote na muda unazidi kwenda hivyo.
Shangazi, una wasiwasi na huyo Tunda, utafikiri akipotea anashindwa kujielezea.
Afu shangazi, mtu mzima apotei na Tunda kashapevuka, na kama ni tunda muda wowote linaingia kwenye mikono ya mlaji. Kwa hiyo shangazi, fanya kazi yako kwa stadi kabisa, huyo Tunda atakupotezea muda.
Mjue mimi wakati napevuka nilikuwa na makeke kama nyie, lakini nilikuwa siwezi kuondoka nyumbani pasipo kuaga mpaka muda na narudi. Hii yote ilikuwa ni kuwatoa wasiwasi wale ninaoishi nao nyumbani kwa wakati huo. Wanaume sio wabaya, akisha kutenda utajua ubaya wake.
Mama, takriban miaka 4 sasa tangia ututoke watoto wako. Tumekumisi sana mama, mpaka leo hii hatuna mwongozo wowote wa maisha yetu. Kiujumla mimi mama, nakumisi sana mtoto wako, napitia changamoto mbalimbali. Nakumisi sana mama. Kwa nini umefanya hivi? Basi ungesubiri hata kidogo mama. Mimi mwana bado nakuhitaji, bado nakupenda sana mtoto wako. Uko uliko, naomba Mungu azidi kuwa na wewe mama wangu. Nakupenda sana mama, wewe ni bora katika maisha yangu kuliko mtu yoyote yule.
Huwezi kuunda hadithi mpya na ya kusisimua ikiwa bado unashikilia maumivu ya zamani. Ni bora kukubaliana na ukweli na kuruhusu maisha mengine yaendelee.
Asante sana kaka.
Hivi anko,
Naam.
mke bora anatakiwa awe na sifa zipi?
Mke bora ni wote wake bora,